Asifiwe. Kuna kipengele, kuna maswali ambayo watu wanauliza kuhusu mbingu. Amen. Mbingu ziko ngapi? 3, 7, 11. Amen. Tunaona Enoki ametuambia mbingu ziko 11. Mbingu ya 11 ndiko aliko Bwana. Anasema mbingu ya 7 ndipo alipo Bwana. Anasema mbingu ya 3 ndipo alipo Bwana. Amen. Tumuelewe nani, tumsikize nani? Mbona mnatuchanganya? Hatukuchanganyi. Sawa? Hatukuchanganyi. Ila ni namna ya kutafsiri au kueleza mambo. Amen. Sawa? Kwa hiyo kama ni msikilizaji mzuri katika haya, unaweza kujifunza kitu na kujua kitu. Amen. Mbingu ziko ngapi? Sawa. Tumesema hakuna mbingu 7. Sawa. Sawa. Hakuna mbingu 11. Si ndio? Mbingu ziko 3. Amen. Lakini kuna watumishi wanasema mbingu ziko 11 kama Enoki. Sawa. Wengine wanasema mbingu ziko 7. Sawa. Kwa nini zimezungumzwa 7 na kwa nini zimezungumzwa 11? Amen. Ndio tupate majibu hapa. Amen. Nikufafanulie mimi ambaye ninakwambia kuna mbingu 3. Sawa. Hizo 7 zinakujaje na hizo 11 zinakujaje? Ndio nakufafanulia na kukueleza. Amen. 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 Nilisema hakuna mbingu 7. Sawa. Amen. Lakini tunaelezwa kwamba kuna mbingu 7, kuna mbingu 11. Kwa sababu gani zimeelezwa hizo mbingu? Na kwa sababu gani mimi nilieleza kuna mbingu 3? Yani tofauti iko wapi na ni kwa nini? Amen. Ndio tunasema siku zote Biblia haipingani, bali wewe ndio unapinga kutokuelewa kwako. Amen. Biblia haijichanganyi, wewe ndio unajichanganya kwenye kuelewa. Amen. Sasa basi iko hivi, sawa. Ninapokueleza mbingu ziko 3, mimi nimejumlisha vitu hivi vikuu vitatu. Cha kwanza, mbingu ya kwanza ni sisi tulipo hapa wanadamu. Mbingu ya pili ni ulimwengu wa giza waliko mapepo. Mbingu ya tatu ni aliko Mungu. Sawa. Nimezungumza vitu vingapi? Vitatu vya msingi na vya muhimu kwako wewe. Sawa. Yaani nimefupisha kifupi na nimebanda vyote. Amen. Ukisoma kitabu cha Enoki anasema hivi, baada ya kuumba kuweka anga, sawa, akaweka jua. Jua limewekwa wapi? Limewekwa katikati ya jua. Anasema nimeweka jua katikati ya juu. Amen. Na nikakueleza maana yake hivi, jua lipo katikati ya juu, maana lilipo jua ndio center ya juu kwenda juu na kuja huku chini, ndio center iko katika jua. Sawa. Yaani ukitoka hapa, sawa, ukafika kwenye jua ndio umefika katikati ya anga. Sawa. Alafu ndio ukitoka hapo ndio unaenda wapi? Hatua ya pili, ambapo ule umbali wa kutoka katika jua kuja huku ndio umbali wa kutoka hapo kwenda kufika kwa Mungu. Sawa. Kwa hiyo kwa spidi ya kiroho, kimwili hawezi. Ndio maana wachawi wanaenda huko kwa mapepo walio juu ya anga na kuiba nyota zilizo juu, kwa sababu wanaenda kiroho, sio kimwili. Mwanasayansi akienda kimwili ataishia tu hapo. Ndio anakuambia ndio mwisho wa dunia, sijui alitoka nje ya dunia, sijui. Kumbe yuko mle mle. Amen. Sasa hii ikoje? Sawa. Nakwambia tena, unapomaliza jua, nyota ziko mwishoni. Sawa, karibia na mbingu. Ndio maana nyota zikianguka, nguvu za mbinguni zitatikisika, kwa sababu nyota ziko karibu na nini? Na mbingu. Sawa. Yaani umbali ziko nyota na ziko nyota na liko mbingu, hapana umbali sana. Tofauti na huku kwetu sisi. Na nyota ni ndogo, lakini unaona ziko mbali, ndogo afu ziko mbali, alafu zinatoa mwanga mpaka huku unaona. Maajabu ya Mungu. Umeona? Sasa kutoka liliko jua kushuka chini, kutoka liliko jua kwenda juu, kutoka liliko jua kwenda juu, mwanga wake ni mdogo. Yaani kutoka liliko jua katikati kushuka chini, jua ndo linapiga sana chini huku kuliko juu. Sawa. Maana yake kadiri unavyoenda unaenda yani mule mwanga wa jua unafifia, kwa kwenda juu mwanga unafifia.
Yaani sawa sawa tuseme ushike tochi ufanye hivi, uigeuze hivi. Sawa. Nikishika tochi nikigeuza hivi, ile tochi mtu akiangalia sana najua ni ya duara, lakini kumbe na mkono nimeshika huku na huku haitoi mwanga huku nyuma yangu, si ndio? Ndivyo hivyo sasa. Mfano wako naweza kukuambia hivyo. Sawa. Kwa hiyo kutoka hapo kwenda juu kule hakuna mwanga wa kutosha, kuna mwanga hafifu. Unavyoenda mpaka ziko nyota, yani katika ziko nyota kuna mwanga mdogo, yani tena ule mwanga ni nyota ndo zinamulika, ndo zinaweka mwanga katika lile anga. Sawa. Ambapo ukitoka kwenye anga ndo unaingia kwenye giza. Kuna giza totoro, hata hapo mtu akikaa mbele yako hapa umuoni. Ndio maana pakaitwa ulimwengu wa giza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi haya yanazungumza kimatabaka. Sasa wanaozungumza wanazungumza kimatabaka. Sawa. Yaani ukisoma vile kitabu cha Enoki utaelewa vile alivyokuwa anaeleza kwamba anazungumzia matabaka. Mbingu ya kwanza sisi hapa akasema kuwa katika mbingu akasema pakavu paonekane, pakavu pakawa nchi, maji akajitenga pakawa bahari, si ndio? Alafu akasema tena mawingu yakawepo mawingu, sawa? Yaani kutoka hapa tulipo ukifika kwenye mawingu, hiyo ni mbingu nyingine. Ukifika yani yale matabaka, sawa? Yale matabaka yanayosababisha dunia inaelea, sawa? Yaani ule upepo unaoshikilia dunia, sawa? Ndio matabaka. Katika upepo unaoshikilia dunia, kila tabaka lina kazi yake, sawa? Yaani ule upepo, kila tabaka au kila mbingu imewekwa vitu vyake. Yaani tuseme kama pale ulipokuwa ulimwengu wa giza kuna mapepo, ukaja ulimwengu wa nyota pale kuna nyota zimejaa tupu, sawa? Ukaja sehemu ya ulimwengu wa jua pale ambapo liko jua, sawa? Alafu nakuja tena ulimwengu, yani kutoka hapa mpaka lilipo jua, jua ni la nne kutoka hapa, sawa? Ni la nne, sawa? Na kutoka juu kufika hapa mpaka lipo jua ni la nne. Umeona? Kwa hiyo huku ni tatu, kule ni tatu, inakuwa sita, sawa? Inakuwa ngapi? Inakuwa sita. Inakuwa saba, sawa? Lakini ukichambua kipengele kingine vingine tena unakuja kupata ndio hizo 11 ambazo utazipata, lakini hiyo ya 11 ni ile ile mbingu ya tatu, na hiyo mbingu ya saba ni ile ile mbingu ya tatu. Kwa nini? Kwa sababu ya ule uchambuzi kwamba mbingu ya kwanza hii tunayokaa, mbingu ya pili amewekwa mawingu, mbingu ya tatu imewekwa nini? Jua si na mwezi, au imewekwa jua. Mbingu ya tatu imewekwa mwezi, mbingu ya nne ikawekwa jua, mbingu ya tano ikawekwa nyota, mbingu ya sita ulimwengu wa giza, mbingu ya saba ni nani? Ni Mungu, ufalme wa mbinguni. Sijui umeelewa? Amen. Umeelewa vizuri? Tuliko sisi ni mbingu ya kwanza, mbingu ya pili yaliko mawingu, mbingu ya tatu ilipo nini? Mwezi, sawa. Mbingu ya nne iliko jua, mbingu ya tano ziliko nyota, mbingu ya sita ulimwengu wa giza, mbingu ya saba ndio ufalme wa Mungu. Yaani hapo sasa tumekata kwa matabaka matabaka, sawa. Yaani unataka kujua zaidi mambo ya kisayansi, ndio tumekata hiyo matabaka, sawa. Lakini vyote vimewekwa ili kukusaidia wewe kupata wakati na majira na saa, sawa. Kwa hiyo vya msingi ni vitatu. Amen. Sasa ukienda zaidi sasa ndio unakuta Enoki anakuambia mbingu sijui ya nne, ya tatu, ya tano, sijui ya saba kuna mvua, mbingu ya tisa kuna umande, mbingu ya 10 na ngapi? Yaani kila kipengele anakuwekea, sawa. Ndio hicho ambacho kipo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kama ulivyoona juu kuna maji, na mimi nimeshuhudia maji. Juu ya mbingu kuna maji. Ukimaliza ulimwengu wa giza tu ukiingia unakutana na maji. Kama ilivyokuwa chini ya bahari kuna ardhi, kuna kavu na viumbe vinaishi. Alafu kutoka katika kavu ile ya baharini, chini ya bahari wakipanda juu unakutana na maji, alafu unakutana na nchi kavu. Ndivyo ilivyo kule juu. Amen. Amen. Unaingia chini unakutana na maji, alafu ndo unaingia kwenye kavu. Unakutana na watu wanaendelea na shughuli zao, majumba, magari, kuzimu. Ndivyo ilivyo. Amen. Kwa hiyo kuna matabaka hapa katikati. Kupita kutoka kwenye tabaka moja kuingia kwenye tabaka lingine, kimwili hauwezi kupita hiyo sehemu.
Ni kiroho. Amen. Maana kuna ukuta, ukuta, ukuta kama ukuta, lakini wewe huwezi kujua kama ni, yani haionekani kama ni ukuta. Amen. Na hapa chini kuzimu, kuacha kipengele hichi, kuacha ardhi hii, kuingia kwenye kuzimu, pana ukungu. Ukungu mzito, ndio ule ukungu sio wa moshi wa kuzimu huo, ndio ukungu. Halafu huoni mwisho. Na maana ukiendelea chini zaidi tunakutana na maisha mengine. Amen. Sasa kupita hizo sehemu ni fumbo. Mungu ndo anatusaidia ili tuweze kupita mazingira hayo. Amen. Kwa hiyo hivyo namna hiyo. Amen. Elimu nzuri, tunakuelimisha upate kujua, upate kujifunza. Naamini umejifunza, umepata kuelewa jinsi mazingira yalivyo. Amen. Si tumeenda huko na tuna experience hiyo na tunajua, sawa. Lakini kwa sababu tumejaliwa neema hiyo, wengine hawajui hizo siri. Na sio peke yetu, wengine wamejaliwa na wanazidi kuelezea, sawa? Kama alivyoelezea Enoki, tulivyoelezea sisi na wengine na wengine. Amen. Ili ukisikia kwa huyu, kama hujaamini kwa huyu, basi utaamini kwa huyu. Kama hujaamini kwa huyu, utaamini kwa huyu. Kama huamini wote, kaa hivyo hivyo. Kumi na kungojea wasioamini wachukizao wote kwenye ziwa la kwa moto na nini na kiberiti. Kiberiti kinakungoja kama hutaki kuamini. Amen. Unaweza kumwamini Mungu usiyemuona. Mungu aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Na kumwamini Mungu usiyemuona, imani yako ithibitike. Ndio maana Yesu alipokuja hakutaka kusema mimi ni Yesu, mimi ni Masihi, ili imani ya watu ithibitike. Amen. Kwa hiyo kizazi hiki ni kizazi cha ofa, kimepata ofa, yani ni ofa, neema mmepata. Mnafunuliwa mpaka mambo ya mbinguni. Siri za mbinguni mnafunuliwa ambavyo vizazi vilivyopita havikubahatika. Amen. Wala kulikuwa hakuna maredio, ma TV ya kusikia huko, ukasikiliza huko, ukapata kujua, ai kumbe kuna hivi, hakuwa hamna. Sasa kizazi cha ofa kimepewa ofa na mambo yote. Sasa ndio vurugu sasa inakuwa ndio inaongezeka. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Tunashukuru katika hilo na Mungu akuongoze katika jina la Yesu. Amen.